Ujerumani imezuia misaada mipya kwa Ukraine. Ujerumani inaripotiwa kupinga misaada ya Umoja wa Ulaya ya euro bilioni 3 kwa Kiev, ikiona kuwa si lazima. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anajikokota kuidhinisha msaada wa kijeshi wa euro bilioni 3 sawa na dola bilioni 3.1 kwa Ukraine licha ya shinikizo kutoka kwa waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock na waziri wa ulinzi Boris Pistorius. Gazeti la Der Spiegel limeripoti siku ya Alhamisi. Scholz ambaye anakabiliwa na uchaguzi wa haraka inasemekana kuwa anaamini kuwa hatua hiyo si ya ulazima. Kwa mujibu wa jarida hilo, serikali ya Ujerumani imo katika mjadala mkali kuhusu msaada uliopendekezwa. Kifurushi hicho kinaweza kujumuisha silaha za hali ya juu na mizinga na inaonekana kwa Baerbock na Pistorius kama muhimu kwa Ukraine, kwani inajitahidi kuzuia maendeleo ya Urusi kwenye uwanja wa vita. Hata hivyo, Scholz ameona hali ya uchumi imekuwa ni ngumu katika Ujerumani na hivyo katika kipindi ambacho kimesababisha changamoto ya serikali yake ni pamoja na misaada na fedha nyingi zilizotumika nje ya Ujerumani na hasa ambazo zimetumika huko nchini Ukraine. Mawaziri hao pia wanasemekana kuwa wana wasiwasi juu ya kutokuwa na uhakika wa kuendelea kuunga mkono Marekani kwa Kiev kufuatia kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, mkosoaji wa misaada ya Ukraine ambaye anatazamiwa kuapishwa rasmi Januari 20. Baerbock na Pistorius wanalenga kufadhili mpango wa usaidizi kwa kuomba matumizi ambayo hayajaratibiwa kutoka kwa kamati ya bajeti ya Bundestag, utaratibu uliotumika hapo awali kwa msaada wa Ukraine, Spiegel imeripoti. Hata hivyo, Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, anaona katika wakati huu hakuna haja ya kutumia fedha nyingi ambazo zinapelekwa Ukraine badala ya kutumika ndani ya Ujerumani. Scholz anasemekana kupinga pendekezo hilo kwa sababu kadhaa. Kulingana na jarida hilo, hataki kuwasilisha serikali ya shirikisho ya baadaye juu ya fedha hizo ya katika kutoa misaada kwa Ukraine. Zaidi ya hayo, ofisi ya kansela inaripotiwa kuamini kwamba Ukraine bado ina fedha za kutosha zinazopatikana kutoka kwa ahadi za awali za msaada wa Ujerumani. Wakati huo huo, watu wa ndani kutoka chama cha SPD waliambia Spiegel kuwa kansela anaweza kuwa anaepuka silaha zozote mpya wakati wa kampeni za uchaguzi, akihofia kuwa huenda zikawatenga wapiga kura. Mzozo kuhusu mpango wa msaada unafuatia kuanguka kwa muungano wa taa za kijani nchini Ujerumani mnamo Novemba kutokana na mizozo kadhaa ikiwa ni pamoja na misaada iliyotolewa Ukraine. Uchaguzi wa ghafla umepangwa kufanyika Februari 23. Ujerumani imekuwa muungaji mkono mkuu wa Kiev tangu kuanza kwa mzozo huo na kuahidi msaada wa jumla ya euro bilioni 28 hasa katika ukanda wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, Marekani ndio inayoongozwa kwa utoaji wa misaada hiyo kwa Ukraine ikifuatiwa na Ujerumani. Walakini, Ujerumani ilipunguza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine mnamo 2025 hadi euro bilioni 4 chini kutoka euro bilioni 7.5 mwaka uliopita. Scholz pia amekuwa akisita kuidhinisha uwasilishaji wa makombora ya masafa marefu ya Taurus, akisema kuwa inaweza kuzidisha uhasama na kuifanya Ujerumani kuwa mshirika wa moja kwa moja katika vita baina ya Urusi na Ukraine. Wakati huo huo, Urusi imekashifu mara kwa mara usafirishaji wa silaha za magharibi kwenda Ukraine ikidai kuwa zinarefusha mzozo huo bila kubadilisha matokeo yake ya mwisho. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.